Waambie watu wako wa finance manager na marketing manager wafanye kazi ya kuitangaza bandari na kazi ya kuangalia gharama. Sawa eh? Maana bandari hii ya Tanga ikifanya vizuri imesaidia sana uchumi wetu Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, na lazima ifanye vizuri. Serikali imetoa gharama kubwa, tumezungumzia 400 billions zitatumika hapa za Watanzania. Kwa hiyo haiwezekani bilioni 400 za Watanzania zitumike for nothing. Hiyo kitu hicho hakitawezekana. Lazima output yake ionekane, faida ya zile fedha. Zile fedha kiutaratibu zinatakiwa ziwekwe, ndio hizo zinatumika, lakini tuangalie ile internal rate of return, zinarudije zile fedha, sio kuweka fedha tu. Ndio maana nimemuuliza finance manager hapa, hizi fedha bilioni 400 zimewekwa hapa, zinarejea kwa kipindi gani? Maana isichukuliwe kama ni political tu kwamba zinawekwa fedha Tanga alafu ndo basi. Zile fedha zinatakiwa zirudi, halafu zizalishe faida kwa Watanzania. Lakini pia tuondoshe usumbufu kwa wafanyabiashara, maana kwenye maeneo haya wafanyabiashara lazima tuwe nao karibu sana, sio akiuke utaratibu, lazima tuelewane hapa. Maana usije kusema kwamba makamu wa pili kaja hapa kasema wafanyabiashara tuwabebe tu. Hapana, waende kwenye utaratibu. Kodi zetu zisikiukwe, lazima walipe kodi, na mimi naamini watalipa kodi kwa sababu utaratibu upo, lakini tuone kwamba ile efficiency ya kazi yao inafanyika.
Awali meli zilikuwa zikifika hapa kubwa haziwezi kuingia kwenye berth, kwenye hizi gati, zinaishia karibu kilomita 1 na karibu kilomita 2 kutokea hapa. Kwa hiyo kulikuwa na meli nyingine ndogo zinaleta mzigo. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo serikali ikaamua kuboresha, kwanza kuchimba kina cha kuingia entrance channel, kuingia bandarini. Awali kilikuwa kama wastani wa mita 7 mpaka 8. Sasa kimechimbwa mpaka mita 14. Huo mradi umekamilika. Turning basin na entrance channel umekamilika kwa asilimia 100. Tunangoja kwa sababu ilikuwa phase ya kwanza, tunangoja sasa operation equipment zije. Lakini phase ya pili sasa itakuwa ni kuboresha hii gati na kuiongeza. Jumla itakuwa tutakuwa na gati mbili hapa, kwa jumla yake itakuwa na mita 450. Itakuwa imekamilika. Sasa meli kubwa zitakuwa na uwezo wa kufika kwa sababu sasa hata kina cha hapa kitakuwa mita 14. Tunaweza tuka accommodate meli za Panamax. Kwa hiyo hiyo itapunguza gharama ya kuhudumia meli ambayo ilikuwa inafanya sana bandari hii isiyo bandari ambayo wanaifikiria. Bandari hii inaweza kuhudumia vizuri sana ukanda wa kaskazini, nchi za Rwanda, Burundi na hata watu wanaosafirisha mizigo yao kwa mikoa hii ya kaskazini hawana haja ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa na bandari nzuri na itakuwa na uwezo sasa kuhudumia tani mpaka milioni 3 kwa mwaka. Sasa hivi tunaweza kuhudumia tani 750,000 tu kwa mwaka.
Ni gharama za bandari. Tunapotumia meli inakaa kilomita 2 kule, gharama ya mafuta inakuwa ni kubwa. Yale matishari hayatumii, lakini tagi zinatumia mafuta. Kwa kuanza baada ya kujenga hili na kuchimba, meli sasa hivi inakuja mita kama 200 kutoka gatini. Mwezi wa 11 tulipokea meli kubwa sana ya klinka yenye tani 55,000. Ilikaa kwa muda mfupi, lakini gharama za mafuta tulikuwa tunatumia milioni 100 karibu na 50. Sasa hivi tunatumia milioni 89 mpaka 87. Lakini tutakapofunga gatini na niko convinced na niko optimistic kwamba inaweza ikashuka mpaka milioni 50 kwa mwezi.